Msanii ukipata nafasi ya kuperform katika tamasha kama hili, sio tu show ambayo inabeba watu let's say 5,000, 6,000. Ujue ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia ni niongeze sauti eh? Okay, I've been singing the whole night. So nilikuwa nasema tukubali kabisa kwamba this is our Super Bowl, na kwangu mimi na take it very serious kwa sababu kupata nafasi ya kuperform katika jukwaa la wananchi as headline artist sio kitu kidogo. Ni zaidi ya Super Bowl kwangu mimi. Kwa hiyo I've done before na nategemea tu kufanya kitu tofauti. Na siku zote mmekuwa mkinisupport na siku zote mimi naendaga mbele, nafikiria kufanya kitu kikubwa zaidi nilichofanya before. Kwa hiyo this is my second time kuperform siku ya wananchi. I'm super excited na niwaombe tu wote ambao mnatarajia kuliwahi hili tamasha basi msikose. Wakati wa kununua tiketi taratibu zitatangazwa au zimeshatangazwa. Kwa kama unatoka mkoani make your way sasa hivi kuja siku ya mwananchi. Mimi nimejiandaa, sitaki niongee sana, nataka round hii vitendo vyo vingi sana, ila mimi na timu nzima tumejiandaa, na nimalizie tu kwa kuwashukuru ndugu zangu GSM pamoja na uongozi mzima wa Young Africa kwa kunipa hii nafasi ya kusherehesha tena katika jukwaa la wananchi kwa namna ya kipekee na kivingine tena, nafasi nyingine tena. So I'm so glad semaji hapa, the president, Engineer Hersi, Big Boss pia, Gharib na timu nzima wafanyakazi wa Yanga Afrika kwa kunipa hii nafasi. Mimi ni shabiki. Niko lazima tu niwe happy kwa sababu mimi ni shabiki, lakini kupata nafasi pia ya kutumbuiza, kusherehesha as main artist ni nafasi ya upendeleo. Na kwangu mimi naweza nikasema hii ndo inaweza ikawa ni Yanga Day bora kwa sababu hutumii nguvu nyingi ya kuelezea. Mimi nadhani hata msemaji hapa ana kazi rahisi sana hiyo siku, kwa sababu kila mchezaji utakayemtaja watu wanamfahamu na wanampenda na mashabiki karibu uwanja nzima. Kwa hiyo najisikia furaha mimi pamoja na wasanii wenzangu wote kupata nafasi kutumbuiza katika Yanga Day hii ambayo itakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu kuanzia timu hii ilivyo imara, ushindi, vikombe tumechukua vyote. Kwa hiyo it's going to be celebration na I'm so super excited kushare jukwaa na nyinyi na mashabiki wote wa Harmonize na wananchi wote Tanzania. Yes, ambao watakuwa uwanjani na watatazama live kupitia Azam TV na vituo vingine pia ambavyo vitapata permission ya kurusha. Kwa hiyo so niwakaribishe sana tarehe 4 Jumapili kwa Mkapa. This is Konde Boy Bombo Clark.
Bombo Clark amemalizia hivyo Konde Boy. Ndugu zangu, mimi namalizia kabla sijampa ndugu yetu hapa afunge funge. Nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africans, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi. Naambiwa wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu. Baadhi huyo vipi huko shekhe spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni na anasema nini? Wazuieni hao. Tuwezi kuwa tunaongea watumia hapa. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Hapo mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli. Itaonekana Jumapili. Hatulangui. Wananchi endeleeni kununua ticket. So far, kwa sababu hatulangui, Maendeleo na trendi iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfubuo 8,000 ta baadaye anakuja nazo pale anawapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi, 5,000 hii, 10,000. Hatufanyi hivyo, tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili.
Yeah, man. For sure, for sure, for sure.
Full house, sio ile sold out baadaye basi tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa, wamesitoka Kariakoo, wameniambia baba, mimi nimenunua 5,000 hizi, nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo, na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kikweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana, tutajaza full house. Hamo na wenzio, mtusaidie, tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi.